Unataka kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani, nilikuwa sili, nilikuwa sisikii, nilikuwa sioni, use this way. I, he, she and it, we use with the word was. You, we and they, we use with the word were. Right? We add not. We change an affirmative sentence into negative by adding not after helping verb. Huwa tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha kwa kuongeza word not, kwa kuongeza not after helping verb, baada ya helping verb, right, or auxiliary verb. So tunaongeza not mbele ya was or were, huwa inatengeneza hali ya kukanusha au kukataa, right? So then we take a verb from continuous verb right here. So we say I was not waiting for, nilikuwa sisubiri. Waiting for you, kusubiri wewe. Waiting for him, kumsubiri yeye. Waiting for her, kumsubiri yeye wa kike. He was not singing, alikuwa haimbi. She was not learning, alikuwa hajifunzi, right? Katika you, we and they, we use with the word were, right? You were not singing, ulikuwa hauimbi. They were not learning, walikuwa hawajifunzi. We were not waiting for, tulikuwa hatusubiri. Hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani. Tunaanza na personal pronouns or noun, tutachukua was or were. I, he, she, it, we use with the word was. You and they, we use with the word were. Then we add not. After adding not, we take a verb from continuous verb, right? Right here. So utakuwa umekamilisha jinsi ya kusema nilikuwa sifanyi kitu fulani. So this